Hujambo na karibu katika makala ya michezo. Makala haya yana lengo la kuhamasisha wanachuo wa vyuo vya ualimu kushiriki katika michezo mbalimbali. Mimi ni Susan Moshi, karibu. Mwalimu ni mtu yeyote mwenye ujuzi na maarifa fulani na uwezo wa kutoa maarifa hayo kwa mtu mwingine. Mara kadhaa jamii imekuwa ikimtazama mwalimu kama mtu mwenye hekima na busara na anayetakiwa akae darasani na kuwafundisha wanafunzi masomo kama vile lugha, hisabati, uraia, sayansi na kadhalika. Hata hivyo, kumekuwa na dhana potofu pale mwalimu anapoonekana akishiriki katika michezo mbalimbali, ikisemekana kuwa anapoteza muda na kujivunjia heshima mbele ya wanafunzi wake. Lakini sasa mambo yamebadilika. Walimu nao wanashiriki katika michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa mikono, mpira wa kikapu, riadha, ngoma, kwaya, maigizo na kadhalika. Wizara ya Elimu kupitia kitengo cha elimu msingi ilianzisha mashindano ya michezo kwa wanachuo wa vyuo vya ualimu Tanzania, UMISAVUTA, kwa miaka 3 mfululizo baada ya mashindano hayo kutofanyika kwa miaka kadhaa, lengo likiwa ni kutafuta vipaji kupitia sanaa na michezo kutokana na sekta hiyo kuwa na tija kubwa kwa vijana. Wizara ina imani kuwa pamoja na michezo hiyo kuwa na maslahi kwa wanachuo wa vyuo vya ualimu kiafya na kimaendeleo, pia itawasaidia kufundisha wanafunzi wao michezo pindi wakiwa kazini, hali itakayosaidia kuibua vipaji vingi shuleni, ikiwa ni malengo ya serikali kuwekeza kwenye michezo. Awali, mashindano ya UMISAVUTA hutangulia kwa kutafuta mabingwa wa kanda ili kuunda timu itakayowakilisha kanda husika kitaifa. Kwa upande wa Nyanda za Juu Kusini, mashindano hayo yamefanyika katika Chuo cha Ualimu Kleruu kilichopo mkoani Iringa, yakihusisha takribani washiriki 600 kutoka vyuo 6 wakiwemo Chuo cha Ualimu Kleruu, Tandala, Mpuguso, Songea, Sumbawanga na Tukuyu. Wanamichezo hao wameshiriki kwenye michezo zaidi ya 10 kwa jinsia zote, wanaume na wanawake. Kasilda Yuda kutoka Chuo cha Ualimu Mpuguso ni kati ya washiriki waliotwaa ubingwa kwenye baadhi ya michezo katika michuano hiyo. Anasema anaona fahari kuwa mwanamichezo na licha ya kupata ushindi, anaitaja changamoto ya washiriki kucheza mchezo zaidi ya mmoja kuwa kikwazo cha ufanisi uwanjani kutokana na kuchoka baada ya kumaliza mchezo fulani, hivyo kuiomba serikali kutoa nafasi kwa vijana wengi.
Kitu ambacho mimi ni kitu ambacho nakipenda, ambacho kipo pia kwenye damu. Kwa ujumla nimefurahi na naona kama naenda kutimiza ndoto zangu ambazo nitarajia kutimiza.
Kwa kuwa serikali sasa imedhamiria kutumia sanaa na michezo kama njia ya kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana, bado kuna changamoto kadhaa zinazojitokeza katika sekta hii ya michezo ikiwemo upungufu wa wataalamu, kukosekana kwa motisha na kadhalika. Chuo cha Ualimu Kleruu waliibuka washindi kwenye fani za ndani ikiwemo kwaya. Licha ya ushindi huo, bado waniomba serikali kuajiri walimu wa fani za ndani ikiwemo muziki ili kuzalisha wanamuziki bora nchini, kama anavyoeleza Bi Christina Martin.
Ningeshauri kama vile serikali inapotuletea walimu au wakufunzi wa michezo, wangeliangalia pia na swala la walimu wa fani za ndani, walimu wa sanaa, kwa sababu mara nyingi tunakuwa na makocha uwanjani michezo hii ya nje ya kawaida, lakini fani za ndani ambapo tunazungumzia kwaya, ngoma pamoja na maigizo bado ili tunalichukua, lakini hatuna ile kusema kuna walimu rasmi basi huyu ni mwalimu wa sanaa. Unakuta mwalimu tu kwa ujuzi wake na kuja anatufundisha akishirikiana na sisi tunafanya kazi. Kama ambavyo wameamua kuchagua walimu nao washiriki katika michezo mbalimbali ambayo tunasema UMISAVUTA hii, Umoja wa Michezo na Sanaa kwa Vyuo vya Ualimu Tanzania.
Inapotokea mara kwa mara, hii inamtengenezea mtu fursa ya kuja kuwa mwimbaji mkubwa au kuwa mchezaji mkubwa huko mbele ya safari. Kwa sababu kama mimi mwalimu naweza nikaenda kufundisha shule fulani, alafu sina skills za michezo, nabobea tu darasani, lakini tunavyojua michezo ni ajira. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri hii michezo ingeongezewa nguvu, hata ifanyike kwa mwaka mara mbili, isiwe ni mara moja, ili watu tupate ujuzi mbalimbali, tuweze kuja kuwa wachezaji wazuri na waimbaji wazuri baadaye.
Kwa mujibu wa sera ya michezo nchini, michezo inatakiwa ianze kufundishwa kuanzia shule za msingi, sekondari, vyuo vya ualimu hadi chuo kikuu. Sera hiyo bado ina ukinzani, kwani shule nyingi hazina walimu wa michezo, jambo linalochelewesha ukuaji wa sekta ya michezo nchini, kwani vikosi vingi huandaliwa msimu wa mashindano. Goleni Ngoja pamoja na Mwalimu Kelvin Gaspar ni kati ya waamuzi wa baadhi ya michezo. Wanasema bado wachezaji hawajazifahamu sheria za michezo, hivyo kuiomba serikali kuongeza nguvu ili kupata wachezaji bora zaidi.
Kuna baadhi ya vyuo wachezaji kidogo hawajui sheria. Hiyo ni changamoto kubwa hasa kwa wachezaji wa kike, wengi hawafahamu sheria, lakini tunaamini kwamba watapata mafunzo na wata improve. Cha kwanza napenda kuwapongeza uongozi wa vyuo kwa sababu wametuleta ma official referee, lakini tunashauri kinachotakiwa kifanyike, wajitahidi kuwafanya makocha wapate mafunzo ili waweze kuwafundisha hata sheria wachezaji wao.
Michezo ni mizuri, lakini kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatokea katika ndani ya michezo hii, kwa maana kwamba wanajua kucheza, lakini sheria mbalimbali za mchezo wa handball zinakuwa ni tofauti kidogo. Hata viwanja vyenyewe, maandalizi yenyewe kidogo imekuwa ni changamoto, lakini nadhani imefika mpaka sasa siku ya tatu imekaa vizuri, lakini tunaendelea kuchezesha, mwisho wa siku tunaendelea kujifunza na tunaendelea kuwafundisha watu hawa, ili mwisho wa siku sheria hizi za handball ziweze kukamilika vizuri katika mashindano haya, kwa sababu lengo kubwa nataka kutafuta wachezaji wa kwenda taifa. Kwa lazima tuwaelekeze sheria na namna ya uchezaji ili wakienda taifa waweze kupata zile mbinu mahiri, mwisho wa siku waweze master katika mchezo huu wa handball. Kwa hiyo nashauri kitu chama cha TAA waandae elimu, waandae matamasha, waandae mawasha, waende kwenye vyuo ili wapate elimu hao walimu, ili waweze kwenda kufundisha vizuri katika mashule ambayo wanaenda kufundisha.
Kukosekana kwa motisha huenda ni sababu inayokwamisha vijana kushiriki kwenye michezo, kwani washiriki wengi hata wanaofanya vizuri hawapewi nafasi ya mwendelezo wa vipaji vyao mara baada ya mashindano kuisha. Mwalimu Apele Jackson na Mwalimu Wambi William wanaiomba serikali kutoa nafasi kwa vijana wanaofanya vizuri kwa kuwaendeleza, hatimaye wawe hazina kwa taifa kama inavyoeleza kwenye sera ya michezo.
Tungependa zaidi haya mashindano na hivi vipaji viendelezwe, kwa maana kwamba mashindano tutoka hapa kanda twende taifa, lakini baada ya hapo twende zaidi hapo, lakini vile vile vipaji vinavyopatikana viendelezwe zaidi. Kwa hiyo tungeboreshewa zaidi viwanja mavyuoni mwetu, nadhani ingekuwa vizuri zaidi.
Na ukizingatia tunatengeneza walimu, wakienda kule mashuleni watatengeneza wana bora wazuri, kwa sababu watakuwa wanakaa nao muda mrefu. Kwa mfano tukiangalia walimu wa primary, vyuo vya wanapotengeneza certificate kwa ajili ya walimu wa primary, wale wana muda mrefu wa kukaa na watoto miaka 7, can you imagine? Kwa hiyo hawa wakikaa na wale watoto wakatengeneza wachezaji wazuri wa netball hata taifa baadaye, na wanasambaa Tanzania nzima. Unajua vyuo 7 ni vingi sana na vinatoa watoto wengi. Kwa hiyo kwamba wale watatengeneza watoto, wakienda sekondari wale watoto watakutana na walimu wanaotoka katika vyuo vya diploma, watawapokea wale watoto, watawatrain tena vizuri. Kwa hiyo at the end of the day tutapata timu nzuri sana ya netball, na sio moja. Sasa kama sasa hivi timu yetu haifanyi vizuri kitaifa, kimataifa, mwaka huu kwa kuna mashindano Namibia hatukufanya vizuri. Unaona, ukikompare na nchi nyingine wenzetu kama Malawi wanawekeza. Kwa hiyo sisi tukianza kuwekeza kuanzia kwa hawa walimu tunaowatengeneza hawa walimu kwenye vyuo vya walimu, mwisho wa siku tutatengeneza walimu wazuri wanaojua sheria na uzalendo wa huu mchezo, wakaenda kule chini kuanzia primary mpaka sekondari, Itasaidia taifa kupata timu nzuri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mashindano ya UMISAVUTA Nyanda za Juu Kusini, Mwalimu Ubaya Salum, anasema mashindano ya mwaka huu yameendelea kuboreshwa ukilinganisha na miaka miwili ya nyuma, ikiwa ni pamoja na kutumia waamuzi kwenye vyama vya mikoa wenyeji wa mashindano, hali iliyopelekea ufanisi mzuri na kujifunza zaidi.
Kwa mfano mwaka huu tumeweza kuboresha maeneo mbalimbali, kwa mfano katika masuala ya waamuzi. Unajua wakufunzi wamefundisha, wamefanya ya kwao, lakini mwisho wa siku tumejaribu kushirikiana na vyombo mbalimbali vya michezo kama vya mpira wa wavu, mpira wa mikono, mpira wa miguu, na lakini pia niendelee kushukuru kwa maana ya mkoa wa Iringa kupitia vyombo mbalimbali vya michezo. Nadhani umeona katika maamuzi mbalimbali yaliyokuwa yakifanyika, tulijitahidi kushirikiana na vyombo vya michezo vilivyoko mkoa wa Iringa, na hivyo hii kusaidia walezi kwa maana walikuwa wametrain timu zao kule walikotoka kujifunza katika masuala ya maamuzi na vitu vingine ambavyo tuna imani kwamba vitaweza kusaidia kuboresha zaidi, kwa sababu wanapoingia waamuzi kutoka nje, maana yake walezi wetu wanakuwa kama wanajifunza. Kwa hiyo matumaini yangu kwamba baada ya wao kujifunza kupitia maamuzi yaliyotolewa na vyombo vile vya vyombo mbalimbali vya michezo mkoani Iringa, maana yake vitawasaidia sasa walimu katika kutengeneza timu huko tunakoendelea. Kwa maana nyingine, matumaini yangu kwamba UMISAVUTA ijayo itaboreshwa zaidi, kwa sababu walezi watakuwa wamejifunza zaidi katika maamuzi haya yaliyokuwa yametolewa na vyombo vya michezo.
Zaidi ya hayo, Mwalimu Salum anatoa rai kwa wafanyabiashara kutumia mashindano ya UMISAVUTA kutangaza biashara zao.
Kwa kweli tunakaribisha hizo fursa. Kwa mfano wadau wanaweza wakatumia vifaa mbalimbali vya michezo kama jezi, mipira, maji, vifaa na vingine vingi ambavyo wanaweza tukashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba vijana wanafanya michezo, lakini pia na wadau wanaweza kutangaza fursa walizonazo kwa kupitia kwenye michezo ambayo inaweza ikasaidia kufanya biashara na matangazo mbalimbali.
Bwana Carlos Mbinda ni afisa utamaduni wa Manispaa ya Iringa. Anawaomba washiriki kuendelea kufanya mazoezi zaidi ili kujinoa vizuri kwenye sanaa.
Wengi wao walionekana hawana wataalamu wa muziki kufundisha muziki wa ule wa solfa notation. Kwa hiyo wengi wao walionekana wamefundishwa tu na mwalimu ambaye ni mwimbaji tu basi. Kwa hiyo hizi sisi kama wataalamu wa utamaduni tunashauri sana haya yaweze kufanyika hivyo, kwa sababu si vyema sana kwa haya mambo yanayofanyika ambayo hayana tija kwa kizazi chetu hiki, yanayovunja maadili na mienendo ya utamaduni wa Mtanzania na Mwafrika kwa ujumla.
Ukuzaji wa michezo ni lengo namba 3 la malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa ifikapo mwaka 2030. Sasa serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha sekta ya michezo na sanaa inakuwa sambamba na kuwatumia wanafunzi wa vyuo vya ualimu katika dhifa mbalimbali za kitaifa? Mkuu wa wilaya ya Iringa Bwana Mohamed Moyo anatoa kauli ya serikali.
Nashukuru wao watu wa UMISAVUTA kwa kuandaa mashindano haya ambayo yamekaa siku 7 hapa Iringa, kwa maana kwenye chuo hiki cha Kleruu. Lakini kama serikali tutaendelea kutoa support, kwa maana tunajua kuna changamoto nyingi kwenye maeneo ya michezo, hasa kwenye vyuo hivi vya walimu, kwa maana upatikanaji wa vifaa vya michezo, lakini vile vile hata kuboresha viwanja vya michezo. Hiyo ndio jukumu la serikali kwamba tutaendelea pale serikali itakapopata uwezo, basi mambo haya yote serikali itayatekeleza, kwa sababu bila michezo taifa haliwezi kupiga hatua za maendeleo yote.
UMISAVUTA Nyanda za Juu Kusini yamehitimishwa kwa kutangaza washindi, ambapo Chuo cha Ualimu Kleruu wameibuka kuwa mshindi wa jumla, ikifuatiwa na chuo cha Ualimu Mpuguso kwa mshindi wa pili, na mshindi wa tatu ni chuo cha Ualimu Sumbawanga. Mabingwa katika michezo mbalimbali wataungana ili kutengeneza timu moja itakayowakilisha kanda ya Kusini UMISAVUTA Taifa inayotarajiwa kufanyika mkoani Morogoro siku za usoni. Jina langu ni Susan Moshi, asante kwa kunisikiliza.